Si ashakufa. Kwa hivyo usiogope wakutia msalabani, hutasikia uchungu, ashakuua. Mama amwambia mtoto wake, nenda usirudi nyuma. Akamwambia neno moja zito sana, akamwambia muungwana hupigwa silaha kifuani, muungwana hupigwa mkuki kifuani, hapigwi kiboko mgongoni. Kiboko ni cha mtumwa. Muungwana ukabili mkuki ukampiga kwenye kifua, hapigwi kiboko mgongoni. Yaonekana kama sisi wengi si waungwana, twapigwa marungu na JSU, hatupigwi risasi. Ndio Abdullah ibn Zubair wakati bado ni mtawala wa Makka aliwaambiaje Waislamu? Mbona naona wengi mnakufa hamuuliwi? Naona wanaume wengi wanakufa hawauliwi, kumekuwaje? Kwa maana wanakufa vitandani na malaria na kensa na sukari na presha sijui na nini, na mwingine ni aibu ni ya ukimwi. Zamani kulikuwa na mayatima wa mashuhada, ndio Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilu yatim kahataini fil janna, mimi na mleaji yatima tutakuwa hivi peponi. Walikuwa ni mayatima wa mashuhada. Sasa hivi tuna mayatima wa ukimwi, tuna mayatima wa ukimwi, na hata maulama hufanya kampeni za ukimwi, hupewa na magari Land Cruiser. Hata mashekhe nao hufanya kampeni za ukimwi. Hata mashekhe hawafanyi kampeni ya kukataza zina, hufanya kampeni ya ukimwi, kampeni ya drugs. Hakuna hiyo katika Uislamu. Ukifanya kampeni hiyo huwa umekubali zinaa iendelee, lakini fanyeni zinaa kwa kondom, msifanye zinaa hivi hivi. Ulevi uendelee, lakini msilewe brown sugar na cocaine. Leweni Tusker, leweni mnazi.
Now the truth is, I'm really high and I'm staggering.
Cocaine ndio mbaya. Ndio maana hivyo, kama kweli wakataza ulevi, mbona hawasemi ulevi wote katika Uislamu ni haramu? Na Allah atakataza kitu ambacho hakina madhara kwa mwanadamu. Ikiwa kokeni ina madhara, huu ulevi hauna madhara kwa mwanadamu, tembo haina madhara. Fihima ithmun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Lakini kwa vile Muamerika asema Tusker iache,
Me out of
iache na nyingine ziache, kataza cocaine na brown sugar, na Waislamu cocaine na brown sugar.
Si kesi ya kwanza ambayo wanaharakati kumi.
Kataza ukimwi, zinaa ikataze kwa kuzuia ukimwi, lakini watu wakiwa na magirlfriend, boyfriend haina tatizo. Mashehe upewa magari nao haya tena limeandikwa, limetolewa donation na USA kwa sababu ya AIDS. Twendapi Uislamu huu? Twendapi sisi Waislamu? Ni ukweli ni urongo? Na mimi nikisema kitu usema hapa na CD utoka. Sisemi kwa siri siri. Siandiki karatasi kisema kishani Ashabab. Ashabab wataandika vijikaratasi tabia na Waganda huko. Yachunguzeni haya ninayosema mimi ni ya ukweli ni ya urongo. Ikawa sasa dawa iliyoko ni dawa ya mpaka watu wakaulizwa fatwa kuhusu skrini ya makadara ya mpira wa World Cup. Mashekhe wakatoa fatwa kwamba yafaa kwa sababu kwenye skrini itatangazwa mambo ya AIDS. Ilikuwa wapi kufaa watu wakusanywe mahali pamoja kwa Waislamu iwaonyeshwe skrini ya World Cup? Ni wema gani huo? Mimi nikiwaambia redio si za Kiislamu mwasema Abudi mfidhuli, naye anzidi yule. Nawaambia hizi ni redio za biashara na nyingine ni redio za ujasusi kuumaliza Uislamu.
Kwa hivyo sivyo dawa za Uislamu ndugu zangu. Vijana hawaambiwi hayo. Fanywaje vijana? Hulelewa alivyomlea Mtume, alivyowalea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Zubair kuanzia mdogo amelelewa na mashujaa, naye akawa shujaa mpaka ameuliwa akiwa shujaa. Aliyemuua ni Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Mamake amwambia usikimbie. Hao ndio waliolelewa. Vijana hulelewa hivyo, innahum fityatun amanu bi rabbihim. Kijana kwanza baada ya iman kuwa Muislamu, anachofundishwa kwanza ni shajaa, ushujaa. Wakati wa Uhud vijana waliregeshwa na Rasulullah kwa nguvu. Uhud, watu waenda Uhud kupigana jihad, vita. Vijana wakaenda, kina Abu Said al-Khudri ni mmoja wao, kina Rafi, wakaenda kupigana. Walipoweka kwenye safu, Mtume ataka kuchagua wengine, watoto wawatoe, watu wazima ndio waende. Vijana walikuwa wakisimama na vidole ili waonekane wakubwa. Mmoja akachaguliwa Rafi, mwingine akamwambia ya Rasulullah, umemchagua huyu, mimi haniwezi huyu, hataki kushika na miereka, mimi haniwezi huyu. Rasulullah alifanya kiongozi shujaa, na vijana wake lazima wawe mashujaa. Asema piganeni niwaone, tokeni challenge miereka niwaone hapo. Vijana wakasheka na miereka. Ni kweli yule aliyechaguliwa akaangushwa. Yule akamwambia Rasulullah, siona mimi haniwezi, wamchukua huyo niacha mimi. Akamwambia na wewe twende basi. Leo ingekuwa shirika la vijana limekuja mwangamiza vijana, kijana akiuliwa vitani si amekufa shahidi, ataangamiaje? Haangamii vitani bwana. Ndio nikasema jana, ni juzi nilisema kuambia maikhwa kule wasema atakaye kuishi aende jihad, atakaye kufa abaki mjini. Kwa hivyo kama wewe unataka kufa, baki mjini na fijili yako. Kama unataka kuishi ni AK ndio utaishi, huku utakufa. Vijana katika Uislamu, subhanallah, kijana ataka kwenda jihad, lakini kijana wa Kiislamu wa zamani wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwekewa screen, akawaangalia mpira akajua majina ya wachezaji wote. Wala hakumuona shekhe wake katika uwanjani akicheza mpira, wala hakuonekana khalifa naye akicheza mpira, wala haliwi la kuwakusanya vijana kuwafungulia mipira. Vijana hawakusanywi hivyo. Vijana hukusanywa kwa mauidha, wakakaa msikitini na kusomeshwa, na funzo kubwa ni kupewa alwala walbara, wamchukie kafiri na anayeshirikiana naye, na wampende Muislamu na anayeshirikiana naye. Alwala walbara na anayeshirikiana naye. Alwala walbara ni nguzo katika tauhid. Kama huna alwala walbara huna tauhid. Ukiwapenda makafiri ukashirikiana nao mpaka wakakufungulia mashirika ya AIDS, wewe huna tauhid. Na ukiwachukia Waislamu mpaka ukasema ikiwa watahusika tutawaacha, huna Uislamu. Hiyo ndio alwala walbara. Kupewa akida hiyo baada ya shajaa, ushujaa. Jambo la pili, kijana hupewa akida ya kwamba kafiri ni adui yako. Hapewi akida ya kwamba kafiri ni rafiki yako. Lazima afahamishwe kijana wa Kiislamu ya kwamba kafiri ni adui yako.
Ikiwa Waamerika, iko CD, Waamerika wenyewe waliokwenda Iraq, Waamerika, mmoja katika viongozi wa Kimarekani wa kivita asema tunayofanya hivi Iraq ni dhulma kwa Waislamu. Yeye ni mmoja anayetoa oda, asema nimetoa oda ipigwe nyumba ipasuliwe Iraq, wakifika ndani ni watoto na wanawake tumewaua. Kisha watu wasema lakini ya wao wapigania haki, wapigania demokrasia. Demokrasia yenyewe ni ukafiri. Anayepigania demokrasia ni kafiri, na anayesupport demokrasia ni ukafiri. Kisha twafanya kazi na wao wa Amerika, twafunguliwa maredio, mashirika ya Kiislamu, mashirika ya upuzi na uchafu, na Waislamu shirikiana na Amerika. Mtoto lazima afundishe alwala walbara, kuwachukia wa Amerika, kuwachukia makafiri, kuwachukia Mayahudi. Mayahudi walikuwa wakifundisha watoto wao wakati wa hijra kumchukia Rasulullah. Mtoto wa Kiyahudi akianguka, Mayahudi walikuwa wakimwambia huu ni ukorofi wa Muhammad, akiteguka ni ukorofi wa Muhammad. Mpaka mtoto katika akili yake, mtoto wa Kiyahudi aingia katika akili yake kwamba Muhammad ni mtu muovu sana. Kwa nini sisi tusiwafundishe watoto wetu kuchukia Amerika, kuchukia kina Museveni na Waganda walio makafiri? Ni wajibu juu yetu. Kwa hivyo lazima kwanza tuwafundishe shajaa, baada ya kwamba wao ni waumini watoto wetu, tuwafundishe shajaa, kisha tuwafundishe kuchukia makafiri na kuwalani makafiri wakati wanapowaua Waislamu ovyo. Na chuki hii kwa watoto wetu, kuwachukia makafiri, si lazima makafiri watuue na si lazima makafiri waturidhie tutakayo ndio watuwachukia. Tuwafundishe vijana wetu na watoto wetu kuwachukia makafiri mpaka Uislamu utawale. Sio kwamba tukipewa ardhi zetu za pwani, tumepewa ardhi zetu za pwani, tufanyeje? Makafiri tuwachukia hivyo hivyo. Wakatoka Baitul Maqdis tuwachukia hivyo hivyo. Lazima tuwachukie hata yutul jizyata an yadin wa hum saghirun, mpaka makafiri watoe kodi kwa mikono yao wakiwa wao ni wanyonge. Na hivyo tuwachukia hivyo hivyo, tutawafanya wawe ni watumwa wetu. Na yule aliyekubali kutoa kodi tutamfanya kafiru dhimmi, lakini hana uhuru anaotaka yeye. Huo ndio Uislamu wa kweli. Hakuna Uislamu wa kuamiliana na kafiri, ndugu yangu, ila kwa manufaa yako. Muislamu kama una manufaa kwa kafiri, mtumie kama unavyomtumia ng'ombe na punda. Hiyo ndio imani sahihi. Kafiri hahurumiwi. Ndugu zetu wamesonga mbele. Kuna mahali kwetu namba Afar huko Mogadishu wamesonga, wasema ikifika tarehe 27 Ramadhani kutakuwa hakuna kitu. Tuombee dua Mungu ajalie watolewe Waganda kule. Lakini Waganda mal'un walivyopigwa, wao wamepigwa jeshi, jeshi kwa jeshi. Maikhwa wamewapiga jeshi ndani ya vituo vya jeshi, hawakupiga raia hata.